Hapa jijini tuangalie taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari katika muda wa siku chache zilizopita, ambapo mahakama ya Leba kwa mara nyingine tena imesitisha kukatwa kwa ada ya kugharamia ujenzi wa nyumba za umma kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi. Mahakama imetoa agizo hilo baada ya shirika la watumiaji bidhaa kufika mahakamani likipinga hatua ya serikali kutoa fedha hizo kila mwezi, shughuli iliyofaa kuanza mwezi huu, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Shirika la watumiaji bidhaa COFEK lilifika mahakamani likikerwa na hatua ya serikali kutangaza kutoa asilimia 1.5 ya mishahara ya wafanyakazi wote wenye mshahara wa kila mwezi, huku waajiri wakitakiwa kuchanga kiasi sawa na hicho, lakini jumla yake isipite shilingi 5,000 kila mwezi. COFEK wakisema umiliki wa nyumba nchini siyo baadhi ya mahitaji muhimu zaidi kwa Wakenya, kwani kuna changamoto zingine kama ukame, viwango vya afya na gharama ya maisha inayozidi kupanda. COFEK ikihofia kuwa ikiwa makato hayo yatatekelezwa, huenda yakasababisha baadhi ya waajiri kuwaachisha kazi waajiriwa ili kupunguza gharama. COFEK na hata Wakenya wengi mtandaoni wakishangaa ni vipi wafanyakazi milioni 3 watakatwa kiwango cha mapato yao ili kujenga nyumba 500,000 kufikia mwaka 2022 na kuwafaidi wote. Serikali inanuia kupata shilingi bilioni 57 kila mwaka, kumaanisha kwa kipindi cha miaka 3 hadi mwaka 2022 serikali itakuwa imekusanya shilingi bilioni 171. Waziri wa uchukuzi na nyumba James Macharia akiwahakikishia Wakenya kuwa endapo mmoja wao hatabahatika kupata nyumba ama hatahitaji, basi anaweza kurejeshewa fedha zake baada ya miaka 15 au atakapostaafu. Miezi miwili iliyopita, Macharia aliambia runinga ya Citizen kuwa angalau wawekezaji 300 walikuwa wameeleza nia yao ya kuwekeza shilingi trilioni 3 kujenga nyumba milioni 1.3, hazina ya nyumba ikitazamiwa kuwahakikishia wawekezaji kuwa watapata wateja wa miradi hiyo.
By creating that big pool of funds, we are able to tell any developer, come to this country, or if he's a local developer, build as many houses as you can, but we shall sign for you what we are calling a cash-backed offtake guarantee. Cash-backed offtake guarantee. Upon completion of those houses, we shall actually be able to buy those houses from you. That's why now we got developers queuing up.
Nyumba hizo zilitazamiwa kujengwa kote nchini, hapa Nairobi zikijengwa kuanzia maeneo ya mashariki mwa jiji kama Makongeni, Shauri Moyo, maeneo ya Park Road na hata Mavoko huko Machakos. Shirika la waajiri FKE tayari limepinga nia ya serikali kuanza kukata mishahara ya Wakenya. Sasa kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tarehe 20 mwezi ujao. Sam Gituku, runinga Citizen.